Tukiendelea kukufahamisha yanayojiri ni kwamba mamlaka ya afya SHA hii leo imechukua rasmi usukani wa bima ya afya ya umma ikitoa ahadi ya kusawazisha huduma za matibabu humu nchini. Akihudhuria hafla ya uzinduzi katika kaunti ya Kakamega hii leo, waziri wa afya Dkt. Debora Barasa aliwarai Wakenya zaidi kujisajili kwenye mfumo huo ambao sasa umewasajili watu milioni 2.3. Mwanahabari wetu Laura Otieno ana taarifa hiyo kwa kina.
Akiandamana na viongozi mbalimbali akiwemo afisa mtendaji wa mamlaka ya SHA, waziri wa afya Debora Barasa alipigia debe mfumo huo wa ufadhili ambao unajumlisha hazina ya SHIF, malipo ya magonjwa sugu pamoja na malipo kwa huduma za dharura sawia na huduma za msingi ambazo hazitamgharimu mgonjwa kwenye hospitali za ngazi ya kwanza na ngazi ya pili.
Kumaanisha Wakenya tukijisajili, unaingia tu kwa health center ama dispensary na utatibiwa bure na utapewa madawa bure.
Tunawasihi Wakenya wote ambao wanapata information kama hiyo ambayo si yao watume kwa sha.go.ke, info@sha.go.ke. Tutashughulikia mara moja na kuhakikisha kuwa tumerekebisha.
Akiongoza shughuli sawia kaunti ya Kisumu, katibu wa afya Mary Muthoni alitupilia mbali madai ya kupotea kwa fedha chini ya hazina ya NHIF.
If you had overpaid in NHIF, that money is going to be rolled out into Social Health Authority. So nobody is going to lose their money simply because they had overpaid. Maybe they had paid for a whole year. You simply need to get assisted so that the money can be rolled out to Social Health Authority.
Shughuli ya usajili uliendelea kote nchini. Mamlaka ya SHA ilibaini kuwa ni Wakenya milioni 2.5 ambao wamejisajili kufikia sasa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.